Mahakama ya juu imekata kesi ya Gachagua ikapata ile pesa. Mkikumbuka wale waliona debate, si tulisema ako na pesa ya ufisadi kwa account? Koti imesema hiyo pesa itachukuliwa na serikali yote. Uangalie uone upande uko na wazalendo wa kutetea Wakenya na wazalendo wa kulinda mali yenu. Pande ile ingine iko na watu wamenoa meno wakule vitu yenu, mkae mnahangaika. Mimi nawaomba, ajiri yule atachunga mali yako, ajiri yule atatumia mali yako kukufanyia kazi. Hiyo.
Tumekuwa na ukombozi mara mbili. Nakuja, ngoja kwanza. Nasema tumekuwa na ukombozi mara mbili katika taifa letu. Ukombozi ya kwanza ilimaliza utawala ya kibeberu, ikatoa wazungu hapa, ikaleta utawala ya Kiafrika. Sawa sawa, hiyo ilikuwa 1963. Ya pili ilikuwa uchaguzi wa 2002, pale nilisema Kibaki tosha. Tukamaliza utawala ya chama kimoja na tukaleta utawala ya vyama vingi, na baadaye tukapata katiba mpya. Sio? Katiba mpya sasa tuko naye. Kile imebaki sasa ni kupigana na wale maadui wetu wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. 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 Ufisadi ni adui kwa sababu inatoa rasilimali kwa mfuko ya umma na weka kwa mfuko ya watu binafsi. Alafu wanatembea na hizo sasa, wanakuja nayo wamebeba pesa kwa magunia, kuhonga naye watu. Anasema wao nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana milioni 5. Harambee kwa vikundi ya kina mama milioni 5. Ati basi ya shule milioni 10. Ati gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 1 na laki 2 peke yake. Na hiyo ingine inatoka wapi?